السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟
الحمد لله، أشكر الله. أنت شيخ؟
الحمد لله. Na mheshimiwa, wapenzi wa Allah jalla jalaluhu, wapenzi wa dini yake, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa viumbe vya Allah jalla jalaluhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala habibina ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabarak wa taala, Bwana na mlezi na mwendesha viumbe vyote. Rehema na amani zimwendee kiongozi wetu mpenzi wa Allah na mpenzi wetu ambaye ni mbora wa mitume na manabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kuwa Waislamu wazuri hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wafuasi wema, Waislamu wazuri wanaojitahidi kuendea na kutembelea kitabu chake Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya mpenzi wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wanaopenda hikma, wanaopenda ilmu, ilmu njema kama hii, na wanaopenda matendo mema, wanaojitahidi kuyachukua haya ambayo tunayokumbushana na kusomeshana na kuyatia kama vazi letu sisi katika matendo yetu na maisha yetu, ili yatusaidie muda mfupi ambao tulioazimwa na Allah jalla jalalu hadi kuondoka na kutoweka. Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema, utupe pia uhai mwema, utupe kuwa na msimamo mzuri, msimamo mwema wa dini yetu. Allahumma amin. Karibuni wapendwa katika bustani inayoitwa kitabu ambacho kimekusanya elimu nyingi, fani nyingi, faida nyingi, hadi kikaitwa bustani ya wachamungu au ya watu wema. Leo tunamalizia mlango huu ambao ni mfupi sana wa shafaa. Tuna mlango wa qada'i, babu qada'i hawaijil muslimina. Na tunamalizia na hadithi ambayo ni ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nafikiri hadithi tulisoma jana, sijui. Naam, tulisoma jana. Ni mlango mpya, babu shafaa, mlango mpya wa kuombea, kuombeana, kuombea wengine. Ashafaa ni pale mtu anakuwa ameijiwa na mtu mwenzake na matatizo, na ufumbuzi wa matatizo hayo huko upande wa pili kwa mtu mwingine. Anambia, mimi siwezi kuthubutu bwana, Kumuwajihi na kuonana naye na kuzungumza naye, kwa sababu pengine nilimkosea awali, nikosea, lakini jeuri sana. Kwa hiyo hapendi nasaha, hapendi mazungumzo, hapendi kuondoa uchafu wa kisirani katika moyo wake. Sasa ndugu yangu, kaka au dada, nisaidie ukanisemee. Hiyo kazi ya kusemea wengine ndio hii ambayo Mtume sallama anatuambia hapa, babu shafaa. Qala Allahu ta'ala ba'da audhu billahi minash shaitani rajim, man yashfa' shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Katika surati Nisai ya kina mama aya ya 85, Allah azza wa jalla mwenye utukufu wote anatoa nafasi kwa waja wake wasaidiane. Man yashfa shafa'atan hasanatan, atakaye muombea mwenzake afanikiwe. Shafaatan hasanatan manake ni kumwombea mtu aweze kufanikiwa jambo la kheri, huku ni kuomba kuzuri. Na katika falsafa kuna hali inaitwa mafhumu almukhalaf. Mafhumu almukhalaf maana yake, sikiliza vile anasema Allah jalla jalalu hapa, anasema atakaye yeyote, man yeyote atakayemuombea mwenzake mwengine maombezi mazuri au uombezi mzuri, hasanatan yakun lahu nasibu minha, atapata na yeye muombezi yule chochote kheri fulani kutoka katika yale maombezi mazuri. Kwa maana hiyo inakatazwa kuombeana vibaya. Tunaamrishwa kwa lugha nyingine ya Qur'ani kwamba tuwe tayari kuwaombea wengine ili wafanikiwe. Kwa hiyo wakifanikiwa ni shafaa hasana, ni maombezi mazuri. Kinyume cha hasana ni sayia, maombezi mabaya. Zipo aya kwingine, lakini sio hapa. Sasa katika kupekua pekua lazima tuchukue hili neno shafaa, tulidurusi, tulisome tujue ni nini maana ya shafaa na uzito na ubora. Ashafaa katika ilmu ya waulama wanakuambia kwamba atawassutu lilghairi bijalbi manfaatin au daf'i madarratin, kuombea mwenzako kheri yawezekana, vile vile yawezekana ukamwombea shari. Bwana nendeni mkamkamate yule jamaa mumfunge jela au hivyo, au unakwenda kwa polisi na kuomba nenda ukanikamatie yule mtu kanidhulumu, au hakukudhulumu, lakini mtu anasema tu kadhulumu, uongo. No, hii ni shafaa ya uongo. Kwa hiyo tawassutu maana yake ni mtu aliyeombwa aingilie kati. Labda huyu mtu ni mtu wa busara, mtu mwenye elimu, mtu mwenye hekima, mtu mzuri mashallah, anapenda kheri, kwa sababu hakuna anayeweza kumfata mtu akamtakie radhi mahala, ila huyu mtu anajulikana kwamba ni mtu mwema, mtu mzima, mtu mwenye hekima na busara, anajua namna gani ataingia katika moyo wa huyu mwingine ambaye amekuwa mkali mkali sana wewe. Na haya tunayo kila siku katika maisha yetu. Kwa hiyo kitendo kile cha kuomba kinaweza kikawa ni kwenda kuleta kheri au ni kuondoa madhara. Sawa? Ima ni kuleta kheri, umemwombea kheri huyu, au ni kumuombea huyu ilikuwa afungwe au alikuwa jela ishafungwa, au alikuwa apigwe au wawe. Sasa wewe unakwenda kuomba kumwombea ili madhara yale yamtoke yasimpate. Na mfumo kama huu wa shafaa uko namna mbili. Uko shafaa, ipo shafaa sahiha. Sahiha maana yake ni sawa kabisa, ni shafaa nzuri kwa wakati mzuri, na yule anayeombewa vile vile anastahiki kuombewa hiyo shafaa. Maana yake sio kila mtu anafaa kuombewa shafaa. Hiyo ni namna ya pili. Hiya allati athbataha Rabbuna tabaraka wa taala fi kitabihi au athbataha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi maa ashabihi. Hii shafaa hii ya kwanza nzuri ndio ile imethibiti katika Qur'ani. Hapa hatuleti aya, aya ni nyingi, lakini tunaleta tafsiri kwa sababu tuweze kuifahamu hii aya. Ustadhi wetu Imam Yahya An-Nawawi alituletea, lakini aya ni nyingi za shafaa katika Qur'an. Kwa hiyo shafaa ya kwanza ni ile iliyothibitishwa na Allah kwamba hii inafaa. Alafu shafaa ya pili ni ile iliyokataliwa, sio sahiha, ni batila. Na hii shafaa ya kwanza, maombezi ya kwanza sahihi ni yale ambayo ikiwa ni hapa ulimwenguni au yaumal qiyama, watu wataombeana shafaa, wataombeana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msamehe huyu. Unajua hata sala hii tunayoiswali tukiiswali vizuri, ha? Mtume sasa anasema itakuja siku ya Kiyama sala ile nzuri itamuombea aljanna yule ambaye aliyeiswali vizuri. Qur'ani vile vile itakuja kuombea wale walioisoma vizuri, wakaihifadhi vizuri, wakaisomesha vizuri, wakaitia katika matendo mazuri vizuri. Kwa hiyo aina zitakazoombea watu na vitu kama hivi, hivyo ni vingi, na hiyo ndio inaitwa shafaa sahiha nzuri na jumla ama. Cha kuna ingine ni sio sahihi pia, ama au khasa. Kwa hiyo tunakwenda kama watu tunataka tufahamu ili tujue namna gani tutaishi na ulimwengu unaotuzunguka na kitendo hiki kizuri kitukufu cha kuombeana. Kisha Abu Hurairah radhiallahu anhu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man as'adu nnasi bishafaatika, nani atakaye faidika au faidika na shafaa watu katika watu na maombezi yako siku ya Kiyama? Mtume sallama akasema, akamjibu, man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, Atakayesema la ilaha illa Allah mkweli katika moyo wake na ulimi wake na matendo yake, kisha baadaye akaja yaumul qiyama ametenda baadhi ya makosa ambayo hayaivunji hayaifuti ile la ilaha illa Allah, huyu au watu kama hawa watapata faida kwa maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi nazo ni shafaa ya pili ambayo sio ya jumla, ni hasa hasa. Ya jumla ni ile tulisikia huko nyuma, mitume na manabii kuanzia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam mpaka wote Allah wapeleke rehema na amani, mpaka kwa Isa bin Maryam, walikataa kuombea watu wote siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hesabu na matatizo watakayoyakuta huko watu, Allah tunusuru. Kwa hiyo hapa ndipo palipokuwa na nini tofauti ya namna gani tutaombeana na namna gani tutaomba na ni nani tutaombea. Sasa hii shafaa sahiha, ingine ni batila au ghaira sahiha, ingine haiswihi kwa sababu mtu katenda maovu, badala ya yeye mwenyewe kwenda kujiombea msamaha huko na kuja kwako, dada au kaka, sijui nini, nisaidie, nimeua mtu kule, sijui nimefanya madhambi kadha kule, sasa nenda kaniombee samahani kule na nini, zile dhambi ziondoke. Kila dhambi ikiwa ina hukumu yake, lazima ikiwa umemdhulumu, rudisha kwanza dhulma za watu au haki za watu ulizodhulumu, kisha akuombee. Lakini umetubu kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha umemtaka samahani yule uliyemtendea unyonge. Mnaona darasa la shafaa ni darasa pana sana. Alafu kitendo cha kuombea kina masharti matatu. Sharti ya kwanza, ikiwa wewe unamwombea mtu kwa Allah jalla jalalu au hata kwa watu wenzako kama wewe wenye nguvu za kuweza kumwadhibu yule aliyetenda kosa, kwanza lazima upande unaoombwa uridhie. Allah amesema hivyo ndani ya Qur'ani, hapokei shafaa illa liman irtada, kwa wale alio waridhia waombe au waombewe. Sawa, hiyo inafahamika. Muniandikie kama ni sawa, maanake wakati mwingine najitahidi kutafuta lugha nyepesi au lugha nzuri inayoingia katika fikra zetu. Mashaallah, hiyo ni sharti ya kwanza, au hilo ni sharti la kwanza, radhi za upande wa pili unaoombwa. Kisha sharti ya pili, yule anayekwenda kuomba, nasikia kuna mwenyewe anaombewa na kuna yule anakwenda kuomba, naye pia aridhiwe. Wewe ukijua kama mimi nataka huyu jamaa ananiomba nikamwombee radhi, nikamwombee msamaha, upande ule ambao wewe haukutaki, utakwenda? Hautakwenda. Eh bwana, nenda kwingine. Yaani mfano ule ule wa mitume wote na manabii walikataa, wakaleta sababu, kila mmoja na sababu yake, kwamba mimi sijui nilifanya hivi, nilifanya hivi, wewe nahisi kwamba sitopokelewa mimi mwenyewe, nina matatizo yangu, nafsi yangu. Kwa hiyo huyu anayeombwa naye lazima awe na hadhi, heshima ya kukubaliwa na upande ule unaoombwa. Tatu, ombi lenyewe, kuna maombi hayapokelewi kama vile Allah alimkatalia Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Baba yake alikuwa mchonga masanamu, kamlingania wapi mpaka akamkimbia, mwisho akasema nitakutakia msamaha kwa Allah. Lakini Allah akazungumza la, wakati Ibrahimu aligundua kwamba baba yake hakuna ujanja wa kuongoka, tabarra minhu, akamwepuka. Na Allah akazungumza na mwambia Ibrahimu kwamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alimwombea baba yake mdogo Abu Talib, lakini Allah akakataa. Kwa hiyo maombi yakiwa hayawezi kumfaa yule unayemwombea, nayo hayakubaliwi. Asanteni sana, nafikiri masharti matatu haya yameeleweka. Kwa hiyo ni maisha kila siku, ndio maana mimi natafuta misingi ya kila hali na faida ili tupambazukiwe na mtu asikurupuki tu hivi kwa sababu ni ndugu yake, ni mtoto wake au rafiki yake au mpenzi wake kafanya maovu, sasa mara moja anakwenda papa papa katika hali ambazo sivyo. Kwa sababu kila kinachokuwa kina hitajika kutimia vizuri huwa kinapangwa vizuri. Kauli moja inatosha. Mpango mzuri, mipangilio mizuri ndio hujalia faida kupatikana na kile kinachohitajika kutendeka vizuri na kwenda kuwafaa wale wanaohitajia. Sasa Allah anasema katika Qur'ani, man yashfa shafa'atan hasanatan. Man hapa ni tamko linaloonyesha kwamba halina ubaguzi. Yeyote yeyote, Allah milango yake iko wazi kwa waja wake wote, ila shafaa ya Allah ni kwa wale atakaowaridhia. Yashfa ni kitendo cha mtu anapokwenda kukitenda au anapotaka kukitenda au anapokusudia kukitenda, basi tunalazimishwa tuwe tunaombeana vizuri kwa ajili na wewe mwenye kuomba unufaike na utapata manfaa. Kwanza utafurahi kuona mtu alikuwa na matatizo na mwenzake, umeyaondoa, umejaaliwa kuyamaliza hayo matatizo. Sawa. Faida yako utapata nyingine ni kwamba utakuwa mtu wa maana sana anayekimbiliwa wakati wa shida, na ndio maana wamekufuata. Ukiweza ukafanikiwa, mashallah, ile heshima inazidi, inaongezeka. Kwa hiyo kila mmoja akisikia uko mahala fulani atakufuata au atakukimbilia wewe, unakuwa mtoa msaada wa mawazo tu mawazo tu. Lakini tukichunguza wanadamu wengine huwa wakali, japo ana haki inabidi abembelezwe. Unaweza kumbembeleza kwa maneno matamu, kwa sababu Waswahili wanakwambia kauli njema ilimtoa nyoka pangoni, anakwenda anacheza cheza, wala hakwenda na ukali wala kumgonga yule na kumuumiza na kumdhuru yule aliyemtoa pangoni. Kwa hiyo tujifunze sana maneno ambayo ndiyo tunayoyamiliki sana, maneno mazuri, hekima nzuri na tabia nzuri. Tunaweza tukawa na tabia nzuri tukasifika vizuri katika jamii, katika familia, hata.
Ulimwengu mzima. Naam, lakini haijawa mbaya ukiwa utachukua zawadi ndogo sawa na uwezo wako, ukatafuta urafiki na yule aliyefanyiwa unyonge, ili upate kufungua moyo wake, kifua chake, uzipoze ghadhabu zake, ukipoze kisirani chake, uzifukuze chuki zake. Alikuwa amemchukia yule jamaa sana katika moyo wake, utakase, usafishe moyo wake. Hiki ni kitendo kizuri sana. Hadi Mtume sasa anasema tahabu tahadu tahabu, paeneni zawadi ili mpendane. Tunakwenda vizuri wapenzi, tunakwenda vizuri. Naam, kwa sababu hili ni jambo muhimu sana katika jamii, katika familia. Familia nyingi zinasambuka, zinakosa wa kuziunga. Naam, zinakosa wa kuziunga, na wao kukatika ni hasara duniani na akhera. Vile vile jamii yetu ya Kiislamu au jamii pia ya kibinadamu, sababu waweza kuwa umeingia Uislamu, Allah akakuneemesha wewe kuwa Muislamu, lakini pembeni yako mama na baba si Waislamu, au katika ndugu zako si Waislamu, au familia wa babu na bibi na wamama na wadogo na washangazi na kadhalika. Hawa mnashirikiana katika undugu wa damu. Naamini wakipatwa na matatizo, nawe pia yanakuwa yako, na vile vile waweza wewe ukasaidiwa nao wakakuombea. Ndio maana nimesema man hapa haimaanishi Muislamu peke yake. Tofauti ya sisi Waislamu katika man hii ni kwamba sisi tukishafanikiwa tunapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu na vile vile radhi na kadhalika, kwa sababu ni kitendo cha ibada, tunalazimishwa kufanyana maombi mazuri. Ama kama ni kafiri kaombea watu wakafanikiwa, Allah anamlipia naye hapa hapa duniani. Ndio maana kitendo hiki kinaweza kikafanywa na Waislamu, kitendo hiki kinaweza kikafanywa na wasiokuwa Waislamu, na faida zinatofautiana, lakini faida zipo, zitapatikana inshallah. Tuseme la ilaha illallah, Allahu ahkamul hakimin. Allah ndiye aliyetuumba, Allah ndiye anayetuendesha, ndiye anatutambua, Allah ndiye ambaye ameteremsha maneno yake haya, ni muujiza, yanatoa neema zake, raha zake, faida zake kwa kila mtu, man yeyote yule. Tusiseme ni Waislamu hapa peke yake. Hii imani itakukatalia, itakusuta wewe siku kama mimi sikusema Waislamu peke yao. Allah alisema man yeyote. Tayib, kwa sababu kuna watu katika watu wasiokuwa Waislamu tumeziona katika jamii zetu, wanaongea vizuri, wana nafasi nzuri, wana heshima, ha? Pengine hakusilimu tu, lakini ha? Kaishi na watu vizuri. Mimi babu yangu mzaa mama hakusilimu wala hakuwa kanisani wala hakwenda msikitini wala hakwenda sinagogi, kakataa kabisa. Lakini mama yangu ndiye mtoto wake wa kwanza, alimpa jina la Zabibu. Mamangu mdogo jina la Zainabu. Mamangu mdogo wa pili akamwita jina la Khadija, akazaa kijana akamwita Jumanne, akazaa binti. Yani mimi nakulia katika familia, bibi yangu na babu yangu si Waislamu, lakini kwa kuwa walikuwa na nyoyo nzuri, wanaishi katika jamii ya Waswahili Waislamu. Kulikuwa kuna Waswahili wasiokuwa Waislamu kutoka Kenya, Uganda na Kongo na Burundi na Rwanda na nafasi zote, yani watu wametoka nchi mbalimbali, yani maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba Mtu anaweza kuwa si Muislamu lakini akawa na uwema wake. Kwa hiyo hivyo tufahamu maana ya aya kwa undani wake na sio juujuu kwamba tudhani kwamba kila aya imeshuka tu kwa Waislamu tu. Ndiyo zipo, lakini pia kwa wanadamu wengine. Alhamdulillah, kama nimefanikiwa kuifahamisha kauli hii ya Allah nzito sana, inanichokesha, ninachimba, ninatafuta ili niweze kufanikisha. Namwomba Allah jalla jalalu nijalie niwe nimefikisha ujumbe umeingia vizuri inshallah. Tunaingia kwenye hadithi ya 246. وعن أَبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه طَالِبُ حَاجَةٍ أقبَلَ عَلَى جُلَسَائِهِ فَقَالَ: اشْفَعُوا تُؤْجَرُوا وَيَقْضِيَ اللَّهُ عَلَى لِسَانِ نَبِيِّهِ مَا أَحَبَّ. مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. وَفِي رِوَايَةِ مَا شَاءَ. Sikilizeni sasa. Abu Musa yule msomaji mzuri wa sauti nzuri wa Qur'ani, radhiallahu anhu, ametupokelea haya kutoka kwa mtume wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa katika tabia zake yeye, moja katika tabia zake kubwa kubwa, idha atahu talibu hajatin, alikuwa yeyote yule ana ombi, ana haja zake, anakwenda kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule anaombwa hana, yani hawezi kumtimizia haja yake huyu muombaji. Wewe utafanyaje ikiwa huna na umekaa na watu, jamaa zako, ndugu, nini, familia, urafiki na nini, mtu anakuja kukuomba ila wewe huna. Sasa Mtume sasa hakuwa tajiri wa kitanamiliki vitu au mali na nini, la ilaha illallah. Chukua mfumo huu na mtindo huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaneemeka sana na utaneemesha wengi. Basi pale pale alikuwa akiwageukia masahaba zake, anawaangalia, aqbala ala julasaihi, wale waliomzunguka pembeni wameketi pamoja naye, anawaangalia, anawageukia. Kisha anasemaje? Faqala, anawaambia ishfa'u tujaru, muwe munaombeana uzuri, tujaru, mtalipwa ujira, malipo makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utamuombea mtu kwa Allah jalla jalaluhu, wayaqdi Allahu ala lisani nabihi ma ahabba. Ya Rasulallah, niombe na kuomba uniombee kwa Allah nipe pepo. Umemuomba Rasulullahi, amuombe Allah akuombee nani? Akuombee nini? Pepo. Huu ni mfano tu, lakini wakati mwingine mtu alikuwa anakuja na njaa, sahaba au nani au watu wanapita, lakini hawana mahala pa kulala na chakula kimewaishia pale pale, anawageukia masahaba wake, kwa sababu wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima zake, kwa taadhima na utukufu wake na ukarimu wake. Wale watu wageni hawawajui wale masahaba tabia zao, lakini wanaimani kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukutuma wewe Muhammad ila uwe rahma kwa viumbe vyote. Huyu hawezi kuwa kiongozi katili, kiongozi bakhili, kiongozi mbaya.
Ni kiongozi sociable. Sociable maana yake katika maisha ya yeye na watu, maisha mazuri, maisha ya kuvutiana, wanavutiwa naye, naye anavutiwa nao, ila wale waovu ambao wapo wakaidi wasiotaka kheri na nini, hao usiwaguse, yani waombee kwa Allah waongoze tu. Lakini kiongozi si mtu wa kuanza fujo. Afanyiwe fujo, afanye subira, fasbir sabran jamila, asubiri subira ilikuwa nzuri, na kila mara waombe dua kama alivyokuwa anafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. E Allah, ya Allah, waongoze watu wangu, hakika hawajui uzito na ubaya na hatari wa yale wanayoyafanya ya kukupinga wewe Allah na kumpinga mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ukisoma katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta watu wengi walikuwa wanatoka nje ya Madina, wanapita katika safari zao au wanakuja kwa muda wa siku chache, wanakuja katika shughuli zao pale Madina, wanaondoka. Hivyo wakiwa na shida wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuomba. Kama yeye hawezi, anachukua ombi lile la wale jamaa analielekeza kwa wale masahaba wake. Shafaa hasanatan, shafaatan hasanatan, yani maombezi mazuri. Kisha wale nao wanajitolea. Masahaba walikuwa wakipewa wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamani, nani ana riziki nyumbani kwake anichukulie wageni wangu, mimi sina chakula. Pale pale wanajitolea, jamani, huyu ana matatizo kadhaa, dinari mbili tatu ya haraka haraka tuweze kumkidhia, akanunue nguo, akaende kutafuta namna ya maisha, jinsi anaweza kujiendeleza katika maisha yake kuliko kuombaomba. Hiyo jamii leo Waislamu wana utajiri kupindukia watu wote ulimwenguni, tena riziki ya Allah tu, mafuta na dhahabu, sio na vitu gani, lakini kuna umasikini katika zile zile nchi. Tumeona sisi Saudi Arabia watu wanaombaomba. Unamwambia Mwarabu, wewe vipi unaniomba mimi mgeni hapa? Watu wanatembelea ndege, akitaka kula chakula cha kutoka New York ni ndege tupu inakwenda inaleta chakula cha breakfast. Saudia, usioni Waarabu kule Kuwait, Qatar leo anampatia Trump ndege ya bilioni ngapi za dola. Je, Waislamu wameshiba? Lakini ni nani atathubutu kwenda kuambia wale wa Katari, sijui wa Imarati, wa Saudi nani, jamani, kuna Waislamu wengine msiowatambua, msiowajua, wana njaa. Nani atafanya shafaa kama hii? Atapita wapi? Atathubutu? Ataingilia mlango gani? Kwa sababu nyoyo zimekuwa ngumu, nyoyo zimekuwa mbaya. Hata viongozi walioko huko ni hutuba tu za Ijumaa, hutuba za Ijumaa, lakini hawathubutu kuambia viongozi wao, jamani, sambazeni riziki mliopewa na Allah bure. Dua ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam, warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun, wape riziki za matunda hawa na nini riziki wa huenda wakakushukuru. Sasa shukrani ni ipi? Ukichukua pesa, utajiri wa wale Waarabu wote wanaotoa fisabili Uislamu ni kama percentage 1 kwa 100, zingine zote ni kununua majumba Ulaya na Marekani, kununua timu za mipira, kununua yani majumba na mahoteli, yani wanakimbizana, utadhani hawatokufa watoto wa wajukuu wa maswahaba ya Rabbil Alamin. Shafaatan hasanatan, nani atathubutu ili Waislamu watoke katika umaskini na ili hali ni matajiri kama vile vile watu weusi wa Afrika maskini ha?
Waafrika wa maskini na Afrika tajiri, udongo tajiri, hewa tajiri, kila kitu tajiri. Kwa hiyo tujifunze kuwa watu wa kuombeana, na hapa ndio anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishfa'u, ombeeni, muwe na kazi ya kuombea wengine, tujaru, mtapewa ujira, mtapewa malipo makubwa duniani na akhera. Sawa jamani, si ni amri hii? Ishfa'u, enyi masahaba wangu, enyi Waislamu wa Afrika, Wahindi, Waarabu, muwe muna tabia ya kukuwa wa kwanza kutafuta matatizo ya Waislamu, kisha mwende mkawaambie Waislamu wenye uwezo wawasaidie wale, hata kama wewe huna uwezo, lakini umethubutu, umegonga mlango, umemuombea, na tena waone kwamba pengine umekwenda naye au yuko maututi au hospitali au yuko wapi nani, unamuombea dawa, unampelekea. Hali kama hizi jamani, values kama hizi ha? Heshima, hadhi kama hizi, matendo mema kama haya yanapotea, hayapo katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo yeye alikuwa kiongozi anawaombea watu kisha anawalazimisha maswahaba mfanye na nyinyi hivyo. Sasa haya yatabaki kule tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tunamwomba Allah atupe imani, matendo mema, tuwe tunaigiza maneno kama haya. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiomba hivyo, anawaombea watu wanaokuja kumtaka waombee kwa watu wengine Waislamu. Wayaqdi Allahu, Allah sasa analeta amri yake ala lisanihi, kupitia ulimi neno la nabii wake, ala lisani nabiyihi ma ahabba. Allah anaorganize anavyotaka kupitia ombi la mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati ma shaa na ahabba ni namna moja. Hadithi ya 247. Kama hatukufahamu, naomba tusiendi hapa, tulikuja kufanya darsa, hatukuja mawaidha. Mawaidha yako masajidini kule, madarasani kwingine, hapa ni kusoma. Kwa hiyo tunataka hata aya moja, hadithi moja tukiifahamu, tutakuwa tumepata faida kubwa sana, sio kujaza tu aya nyingi na hadithi nyingi hazikufahamika. Na kama hazikufahamika, basi utatoka hapa wewe mnyonge, na pia hatutopata faida ya sisi kukaa hapa muda wa saa nzima na zaidi kwa ajili ya watu wasifahamu. Tafadhalini, msiwi na uoga, msiwi na huzuni, msistahi kuuliza. Ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa anaulizwa, bima nilta alilma ya ibn al-Abbasi, ya ibn Abbasi, ulipata ilmu vipi? Ilmu nyingi wewe kijana, mpaka toka katika ujana wako mpaka uzee, ulipata ilmu vipi? Akasema nilipata ilmu kwa ulimi, bilisa min saulin, ulimi unaouliza sana, sio kwa uliza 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 ubishi ubishi au kuuliza uliza ovyo ovyo kitu najua na nini. Hapana, kuuliza kwa ajili ya kujua lile hujui au lile limekuchanganya, ha? Au lile umesahau. Hilo ni jambo lizuri. Wa qalbi na aqul, na akili iliyojaa katika moyo wangu na hifadhi ninatia katika matendo yote niliyoyasoma. Allah wabariki. Hadithi ya 247 an Ibn Abbas, huyo huyo nimetoka kusema pa radhiallahu anhuma, fi qissati Barira wa zawjiha qal qala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam law raja'tihi qalat ya rasul Allah ta'muruni qala innama ashfa' qalat la hajata li fihi rawahu al-Bukhari. Haya, kazi kazi hiyo. Abdullah ibn Abbas, Allah mwiradhi na baba yake, Kuna kisa kilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama mmoja anaitwa Barira radhiallahu anha alikuwa na mume, lakini wakagombana na mme, sijui alikuwa na matatizo gani mpaka mwanamke kukataa maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake, kwani hali ngumu sana. Kuna wanamume wanakuwa na tabia mbaya wewe, mpaka mwanamke anasema hapana, hapa ni jahannamu. Na vile vile kuna wanawake wengine wana tabia mbaya mpaka wanasema la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, hii ni nari jahannam. Kwa hiyo tuache tabia kama hizi ili tuweze kuridhia na kuridhishana. Bibi Barira alimkataa mume wake katu katu, yaani ina maana hapa bwana mume wake alikwenda kwa Rasul sama kumwambia, ya Rasulullah, mke wangu ananikataa bana, kwa sababu qala laha annabiyu, yani ni Mtume sallama alimwambia huyu mama Barira, na asingemwambia ujumbe huu ila ni kwamba yule bwana alijaribu njia zote, yani mume wake akakosa, hata dirisha la moyo wa huyu mama limefungwa licha ya mlango. Basi qala laha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ewe Barira, lau rajatihi, je, ungemrejea mume wako? Qalat, Bibi Barira akajibu, ya Rasulallah, taamuruni, ewe mjumbe wa Allah, unaniamrisha nirudi kwa mume wangu? Unasikia mtego? Wanawake wale walikuwa wana akili nyingi, walikuwa wanafahamu ya dini yao, walikuwa wataalamu wa kusema. Kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam la, hawezi, lakini anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaniamrisha? Ni amri yako? Maanake kama ni amri Allah alikwisha sema huko, waman yutia rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mjumbe basi kwa amri atakuwa amekwisha kumtii Allah jalla jalalu. Kwa hiyo aya wanazijua sana kina mama wa wakati ule walikuwa hawalali bana, sio wamama wa siku hizi, sio wote, lakini wengi wao waume wakienda wakirudi majumbani, kitoweo kiko wapi? Leo samaki ziko wapi? Mbona hakuna chakula? Mbona kuleta, mbona hukuemea? Hao ndio wengi kwa leo. Mimi nataka kwenda pati nitafutie kitenge au kanga au si ile kanzu au si jilbabu mpya lelele viatu vi. Lakini wake za hawa masahaba ilikuwa mume akienda anapewa usia wa kwanza. Unatoka nyumbani unapata usia. Kina mama, kina dada, hebu sikilizeni, andikeni hayo, chukueni ya hifadhini. Mume akitoka tu, kabla hajatoa mguu nje, muulize kwanza, muusie, ya fulani, ittaqillaha fina. Walikuwa wakisema hivyo, ewe fulani, yani mume wake, muogope Allah kwetu sisi, yani la tut'imna illa halala, usituletei chakula chochote au kinywaji cha haramu, tulishe, tunyweshe, tuvishe halal. Usia wa kwanza tena wa muhimu sana, ambao lau kama nyumba zote za Waislamu zingekuwa na wakina mama kama hawa, ingekuwa pepo kabisa tumeianzia duniani. Lakini ukienda unakwenda wapi? Kufanya nini? Kwa nani? Mpaka mume na sasa kuna mazungumzo haya na yale, kuna kazi hizi na zile. Kina mama msio mnauliza yote, maulizo yakiwa mengi yanaudhi.
Lakini una haki pia kuuliza kwa heshima na adabu na kuchekacheka, ili isionekane kwamba umemoya mkali wewe, unamtuhumu au humwamini, sio vizuri eh? Yani nyumba zinajengwa kwa uaminifu na lugha tamu. Basi akienda akiingia tu nyumbani, swali la kwanza hamuulizi leta kapu lako tuone mkoba au nini, mna nini? Anamuuliza leo kumeshuka aya ngapi au aya gani? Na mimi niko nyumbani nipate hiyo ilmu. Nyinyi mlikuwa msikitini, masjidini, astaghfirullah, mlikuwa masjidini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya zimeshuka sasa nisomeshe na mimi kabla ya tumbo kwanza, moyo upate aya. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha nini, amekataza nini, hadithi, sunna sahihi. Hao ndio maana walizaa watoto wakaja wakawa na wao watu bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul quruni qarni, ya kwanza yake ile, yeye na masahaba wake wanaume kwa wanaume ndio bora number one. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne ya watakao kuja baada yake, maana yake vizazi vya hawa masahaba. Sasa wewe utakuwa baba unajitahidi uwe mcha Mungu, mama mcha Mungu, utazaa nini? Allah atakupa tu, atakupa tu, atakupa kizazi chema, wewe kazana tu. Na hawa kizazi cha kwanza ndio wale matabiina, mnasikia wale wanaofuata masahaba, na wao wakajitahidi wakazaa japo 80% watoto wazuri. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakuja karne ya tatu. Baada ya hapo kasheshi kakaanza, maanake waliingiliwa na mambo, fikra za kutoka Ugiriki, itikadi zikachafuka, imani, watu wengine wakaanza kumtukana Allah, wengine wakatukana dini, wengine wakatoka katika Uislamu. Yani kila Waislamu walipokuwa kuwa wengi ndivyo na matatizo yalikuwa mengi. Wale walipokuwa wachache wadogo na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa uchache wao walikuwa watu namba wahid kabisa ulimwenguni. Mpaka leo tunasema radhiallahu anhu, Allah awaridhie. Si bure. Qaumun alimu wa amilu faalau, umma ulisoma ukajua ukatenda mema, faalau, Allah akauinua akaunyanyua mpaka siku ya Kiyama. Radhiyallahu anhum, kwa mmoja ni radhiyallahu anhu, kwa mmoja mwanamke radhiyallahu anha. Tukipenda ndio hivyo, tusipendi ndio hivyo, wananeemeka tu kwa thawabu nyingi huko waliko. Na sisi vile vile tukiwa watu wa kusoma na kutenda mema, tutapandishwa ngazi ngazi, darajati darajati duniani na akhera, kwa sababu Allah hawapi wale tu kwa kuwa walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anawapa watu wote zama zote. Muhimu ni kazi njema na matendo mema. Basi bibi akamuuliza, ya Rasulullah, unaniamrisha taamuruni, kama ni amri ni tiba na nirudi hivyo hivyo tu nikaikalie kala moto. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hivyo akasema hapana. Qala innama ashfa, hakika mimi naomba tu, namwombea yule jamaa, najua tena haja mapenzi ya mume angali makubwa, wewe kama amekwisha sasa unamtesa mwenzio bwana. Bas qalat, aliposikia kwamba si amri, ndio pale nimezungumza masharti ya shafaa, muyasikilize vizuri. Unaona hapa hapa tuko Mtume sasa, masharti yanaanza kujipanga. Kwanza, yule mwenye kuomba awe na heshima. Maana kwa heshima zake ameulizwa, ya Rasulullah, ni amri? Hapana, sio. Pili, yule anayeombewa anastahiki. Tatu, maombi yanafaa kwa wakati ule, ni wakati mzuri muwafaka wa kumwombea mtu kheri.
Angalia Mtume sasa, maana akasema la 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 la, inama ashfa, mimi naomba, mimi silazimishi. Basi yule mama aliposikia hivyo, qalat Barira, akasema la hajata li fihi, sina haja naye kabisa, nisamehe ya Rasulullah. Hey, rawahu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari Allah mrehemu, ndiye aliyetuchagulia na kutusahihishia maneno matakatifu kama haya. Kwa siku ya leo tuishi hapo, kwa sababu islahi ni mzigo mwingine. Al-islahi, huu mlango unaofuata huu una mambo na wao, kwa sababu ni katika kuuhami umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuuchunga usigombane, na ukigombana tuwe tayari kuunganisha tena, tuwe tayari kuusuluhisha. Hili ni darsa kubwa linawashinda watu wengi katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukubali suluhu, na wakati ni wajibu, ni lazima kukubali suluhu bwana. Kibri ni Firauni tu na wakina Hamana na kina Karuna na wakina Abu Lahabi, wakina Abu Jahali, wale ndio walikuwa hawataki suluhu wala hawataki kuzungumza na watu. Lakini wewe Muislamu kwanza ndio umewajibika kabisa. Ukikataa sulhu umekuwa mtu mwovu nyumbani kwako au mjini kwako, katika familia na jamii na kadhalika. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tumefikisha ujumbe kwa uaminifu na umefahamika. Allah awajalieni kila la kheri.
Naam, shukran sana Sheikh kwa darsa la leo la shafaa. Kama kuna mwenye swali anaweza akauliza.
Namuona Bibi Rahma ameshainua mkono.
Naam, karibu.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujambo shehe wetu kipenzi?
Leo kidogo tu, alhamdulillah, hofu kwenu.
Tupo salama alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nimetaka kwanza unikumbushe huyo mtu ulisema kwamba alipata ilmu kwa kuuliza, ni Abu Huraira au ni Ibn Abbas?
Alipata
Alipata ilmu kwa kuuliza masala ya dini.
Abdullah ibn Abbas
Abdullah ibn Abbas. Swali langu ni hili Sheikh, kuhusu shafaa.
radhiallahu anhu. Naam, naam.
Tunaambiwa wale watoto wadogo wamekufa hawajabale watawaombea wazazi wao shafaa. Je, watapewa ruhusa pia kuwaombea labda kaka yake au dada yake? Hiyo shafaa itakuwepo?
Hadithi inakubali bwana, hatuna ujanja wala hatuwezi kuzungumzia hadithi zimeshapitisha hayo, kwa sababu yaumul qiyamati havitokuwa tena vile vitoto vichanga, au sio? Naam,
Watapewa ruhusa kuwaombea pia wakubwa zao na wadogo zao?
sio watapewa, yani hadithi inasema wataomba, ruksa isha kuwa tayari hiyo.
Naam, nimekuelewa. Ama swali langu la mwisho shekhe, hawa makafiri ni wajanja. Kuna vitu fulani wametengeneza kadude kamoja, unafuta kama vile sigara, kana harufu nzuri, alafu kipulizia unatoka moshi. Je, nako ni haramu shisha?
Nilisikia wanasema wavutaji kwamba eti kale kanamsaidia kuacha polepole kuvuta sigara zao na bangi zao. Wallahu alam, mimi sijavutaga na wala sijasikiaga jirani yangu wala pembeni yangu watu wa namna ile. Sisi hata moshi tu barabarani tunafunga pua, itakuwa kukana mvutaji. Kwa hiyo hatujui habari za wavutaji. Allah wanusuru.
Kwa sababu kenyewe ukifuta kananukia vizuri.
Sijui kama yeye anataka kujitahidi kuacha, Allah mjalie, amsaidie kabisa. So kuvuta hizo sigara na nini ni sumu, na sumu ni kama kujiua, na mtu akijiua na kansa hizo za nini, na yaumul qiyamati, Mtume sasa anasema atakayejiua na chochote kile atakwenda kuadhibiwa nacho katika moto wa Jahannam. Allah awanusuru Waislamu na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Allah abarik.
Naam, naona mtu anaandika.
Anasema sio kweli, ni sigara kama sigara za kawaida. Mie huwa navuta, sijui kama ni haramu. Ana kuna
Anasemaje?
Abu Musa amesema kwamba eti ni sigara kama sigara za kawaida, maana kanaitwa ni sigara za elektroniki.
Aya, kumbe bado ni sigara tu.
Ni tabaa elektroniki yani.
La haula wala quwwata illa billah.
Imekuja kwa mtindo, unaweza ukaisikia kamoshi tu kana kupitia, unasikia kama harufu ya epo, harufu ya tunda fulani, harufu ya ndizi, yeah. Kiasi ambacho yani wewe kama haufahamu hauwezi kujua kama ni yuko anavuta sigara.
Yaani wameondoa tu harufu ya tumbaku yani.
Ye Rahma anasema eti mie huwa nakavuta sijui kama ni haramu.
Nani anavuta?
Unaona hapa Rahma anasema eti mimi huwa navuta sijui kama ni haramu.
Haramu kuvuta chochote kile kilichokuwa ndani yake madhara. Naam.
Naam. Assalamu alaikum ustadh. Wa alaikum salam
Waalaikum salam wa barakatuh. Karibu uwanjani mzee Maka.
Naam ustadhi, hayo Qur'ani ishatuambia ustadhi.
Hakika.
Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ana linnasi min kulli mathal.
Naam.
Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala.
Asante sana.
Kwa hivyo binadamu wanajaribu kupenya huku na huku.
Binadamu mbishi sana. Mbishi anatafuta chenga, eh? Unajua haramu ni haramu vyovyote itakavyokuwa, na kila mmoja katika watenda haramu hata akitafuta hoja zozote zile kupiga chenga na nini, inakuwa ni haramu tu. Haramu haiwezi kuwa halali hata siku moja, iwe ndogo, chache, kubwa, nyingi, ni yote ni haramu. Mayahudi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laana Allahu alyahud, Allah aliwalani kuwafukuza katika rehema zake hao Mayahudi waliofanyaje? Harrama alaihim alkhinzir, Allah aliwaharamishia nguruwe, nguruwe yote. Kisha wao akhadhu shahmaha, wakachukua shahm, yani mafuta yale ya nguruwe, fadhabuhu, wakayayayusha, faakalu thamanahu, wakala thamani yake, yani wakala pesa, wakasema sisi hatukula mafuta ya nguruwe wala hatukula nyama, tumekula pesa. Kwa hilo tu ujanja wa namna hiyo Allah akawalani. Kwa hiyo kesho tena insha Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت قنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت ولك الحمد على ما قضيت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ya Rabbi, zipe nyoyo zetu ucha Mungu na uzitakase, kwa sababu wewe ndiye Mola wa nyoyo zetu na ndiye mwenye uwezo wa kuzitakasa. Allahumma inna nasaluka min kulli khairin sa'alaka minhu nabiyuka rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tunakuomba utupe kheri katika kheri zote alizokuomba kwazo nabii wako na rasuli wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu nabiyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na tunakuomba utukinge na shari zote alizojikinga kwako nabii wako na rasuli wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Mola wetu tupokelee maombi yetu, dua zetu, kazi zetu, hakika ndio mwenye kusikia na mwenye ujuzi wote. Watuba alaina maulana innaka antat tawwabur rahim, na utusamehe kwa yote makosa tunayoyatenda, tunayojua na tusiyojua, tunayokumbuka na ile tusiyokumbuka. Wewe ndiye mwenye kupokea tauba za waja wako. Allahumma ja'alna minal maqbulina ya Rabbi, ya Mola wetu tujalie tuwe katika watu unaowakubali unaowapokea. Wala tajana minal mardudina, wala usitufukuzi, usiturudishi nyuma ya Rabbal alamina. Wala tajana alaihim wala minadh-dhalin, wala usijalie katika waliopotea au kujipoteza au kupotezwa. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.